Mgogoro unaohusiana na ugavi wa fedha za kaunti bado unaendelea kukokota. Wiki mbili zilizopita, kamati spesheli iliyoteuliwa na seneti ili kutatua suala hili ilishindwa kupata njia mwafaka ya kutatua mvutano huo ambao umeshuhudiwa kwa miezi kadhaa sasa. Na sasa baraza la magavana limesimama kidete, huku viongozi wa kaunti wakitoa masharti kadhaa ikiwemo kusimamisha shughuli za kaunti.
Tumeamua kufika tarehe 17, kama tujapata pesa tutafunga kaunti zote, alafu wafanyakazi waende nyumbani kwa likizo mpaka wakati tutapata hizo pesa.
Mwenyekiti wa baraza hilo Wycliffe Oparanya ameisuta seneti kwa kutofaulu katika juhudi zake za kutatua mgogoro huo.
The senators failed to safeguard the interests of the county government by failing to pass the third generation formula. This has left counties with no resources to effectively discharge their function, especially in the wake of COVID-19 pandemic.
Oparanya anasema kuwa watawasilisha malalamishi kupitia njia za kisheria ili kuvunja bunge la seneti, kwani anadai bunge hilo halijawajibika katika majukumu yake. Kulingana na baraza la magavana, mgogoro huu umechangia kutolipwa kwa wahudumu wa afya miongoni mwa shida zingine.
To this end, we hereby forewarn the Senate that a petition for its dissolution can be initiated by any member of the public through a high court as provided for under Article 258 of the Constitution.
Kwa upande wake, kiongozi wa wengi kwenye seneti Irungu Kang'ata anasema ukosefu wa pesa kwenye kaunti hautokani na mgogoro ulioko seneti. Kang'ata akinyosha kidole cha lawama kwingineko.
Treasury has sufficient legal authority to disburse the money, notwithstanding KARA has not passed. I also refer you also to a meeting that was held in Treasury discussing this issue, and the same position was found that indeed Treasury has sufficient legal authority to disburse 50% of the equitable share.
Kwa sasa kilichosalia ni kusubiri tu kwa baraza hili ili kubaini kama suluhu mwafaka itapatikana. Martin Opiyo, K24